Watazamaji wetu popote pale ambapo mliko. Majina yangu ni Joshua Nicodemus, nimeokoka na mpenda Kristo. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Nairobi ambayo inajulikana kama Heaven's Glory Ministries. Tuko upande wa Kibera, mahali ambapo panaitwa Olympic. Na niko na mwenzangu hapa ambaye ni The Ivano TV na PMNTV1, ambapo tumeunganika hapa ni kwa sababu ya kuzungumza mazungumzo kadhaa na tuongelee jambo haswa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo karibuni muweze kujiintroduce ndiposa tuweze kuendelea. Karibu Ivano.
Guys, welcome to our show. Today tumefanikiwa kuwa na pasta hapa ambaye tutakuwa tunamuuliza maswali. Mumeona yale mambo yenye yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao, haswa kwenye makanisa na kwenye wenye hawa wenye wanajiita the so called man of God. That is why today we are here. Yeah, karibu sana Moraa.
Ya, shukran watazamaji wetu, mmesikia venye wenzangu wamesema. So tulieni tupate kusikia kulingana na maono ya mchungaji wa Mungu.
Yeah, so question number one yenye ningetaka kuuliza pastor. Pastor, kwa kweli kuna mambo mengi yenye yanaendelea Kenya, kukiwemo na hii Worldcoin, kukiwemo na hii kesi ya Shakahola, kukiwemo na hii kesi yenye imehappen pale Mukuru kwa Njenga, kukiwemo na hii kesi yenye ilitendeka pale Kisii yenye Baby Sagini aliweza kutolewa macho. So ningependa kidogo tu ungu, aya, kuna hii kesi ingine ya Kavwele Junior yenye inasemekana aliweza kulala na mamake. Ningependa uchukue nini moja alafu utupeleke moja kwa moja nayo yenye utasikia iko rahisi kwako, alafu ukimalizia hapo tutakuuliza maswali mengine. Karibu sana.
Asante, hayo ni maswali mazuri na ni vizuri kuweza kutaka kujua. Kuna visanga vingi ambavyo vinaendelea katika kanisa na kile kitu ambacho ningependa muelewe, sarakasi hazijaanza leo, zilikuwepo kuanzia kale na zitakuwepo, na zile ambazo zimeonekana kwa sasa, that is just a beginning. Kuna mambo makubwa na ya kutisha ambayo yataonekana kwa macho ya mwanadamu na yataonekana katika mwili wa Kristo, sababu ni unabii ulitabiriwa na lazima utatimilika, hakuna budi ya kutotimilika. Visanga vile ambavyo mnasikia zikifanyika, kwa upande mmoja zina faida kwa mwili wa Kristo na upande mwingine zina hasara. Kwa mfano umeweza kuuliza hapo kama huyo ndugu ambaye inasemekana, lakini hiyo ningependa tuiweke kando kwa sababu sina ushuhuda wa kutosha, ila kuna visanga kama vile ambavyo umeona kuna mchungaji amepatikana pale Mukuru etc na vitu kama zile. Number one, tukianza the fact is that pastors are still human being, na kama vile ambavyo mtu anaweza akainuka na kuwaza maovu, they have that knowledge, wanaweza wakafanya na wanaweza wakawaza maovu, lakini kile kitu kinachosukumia watu kuingia katika matatizo kama haya majira mengi ni kwa sababu unajua kuna kitu nimesikia na kuna kitu serikali yetu ya Kenya imetilia mkazo sana, lakini mimi kivyangu siwezi nikasema kama itatusaidia kama taifa la Kenya. Ni vizuri taifa letu la Kenya liliketi chini na wakasema ni vizuri kila mchungaji kuwa na license. It is very much okay na ni vizuri, but I want to assure you the same same people wale ambao ni wazuri sana na wana good license ndio wale watu wameongoza kwa uovu. Kwa hiyo makaratasi, kwa hiyo kuwa na license na kuwa na nini na kuwa registered na kuwa msomi haimaanishi huyo mtu hatafanya maovu, bado ana uwezo wa kufanya maovu, na because that person has knowledge, anaweza akafanya zaidi ya vile alivyofanya wakati hakuwa na knowledge. What am I saying? Kama hicho kisa kilifanyika pale Mukuru kwa Njenga, ilifanyika kwa nani? Kwa mchungaji, in the name of church, in the name of deliverance. Na kwa sababu ni mtu mmoja aliyefanya, tunaweza tuka blame the whole or the entire church.
But as per me, mimi najua kana kwamba ni mwanzo, maana ni unabii ulitabiriwa. Matapeli watakuwepo, watu watakuja kwa jina la Mungu, lakini hawana uhusiano na Mungu. Na mtu kuitwa mchungaji haimaanishi ni mtu aliye na Mungu. Mchungaji in another word ni kama tu mganga, eh? Na sio kila mganga ana nguvu za kuzimu. Kuna wengine tu walilundikiziwa ama waliachiwa na mababu wakaendelea, lakini ukifuatilia hana kitu cha Mungu ndani yake. Kwa hiyo kile kitu ambacho ni cha msingi na kile kitu ambacho mimi naweza nikasema kama mmoja wao ni kwamba tunahitaji kuombeana. You need to pray for your pastor because a time comes ambao tunainuka sana tupigane, lakini bado kuna vitu vingi sana tunahitaji kuzifanya. Sijui kama umenielewa kufika hapo. Kuna visanga vingi, kama kwa mfano kama hiyo ya Shakahola. Ni nani ana uwezo? Ni nani ana ukweli wa kile ambacho tulitangaziwa kwamba ni kweli? Ni nani ana ukweli kana kwamba kile ambacho tunaona kwa runinga ni kweli? Ni nani ana ukweli kana kwamba ndugu anayesemekana kwamba yeye ndiyo kiini na wale wengine waliostakiwa na wale wengine tulioambiwa, ni nani ana ukweli anaweza akasimama akasema this is what happened? Because hata kama wachungaji wanacomplainiwa, we have to complain even to the government, because pale katika ile Shakahola kuna serikali ilikuwepo wapi? Na mimi kama vile najua na sheria ambazo tunazozitumia, hakuna mtu anazikanga kama hana barua ya chief. Hakuna mtu anazika mwili kama hajapewa ruhusa na serikali. Hiyo yenye ilizikwa ilizikwaje na ilipitia wapi? Kuna mzee wa nyumba kumi, kuna mzee wa kijiji, kuna sub chief, there is a chief na etc. So kuna vitu mingi sana ambavyo zinakaa ni kama zimefichwa. At the end of time ni ibada za kuzimu, ni watu wanatoa kafara, wengine wapo katika hiyo serikali, eh? Na wengine wapo katika hiyo makanisa. Kwa hiyo mimi kile kitu ambacho nasema ni Mungu tu atusaidie.
Okay, Mora, uko na swali?
Haya ni mazito kweli, hadi yenyewe mengine hatukuwa tunajua. So Pastor, nikuulize, ukisema hadi wanaitwaje, viongozi wanaweza kuwa ndani, inaweza ikahappen aje? Ama viongozi watachangia aje? Sababu hiyo shamba ni ya mtu binafsi.
Kwa mfano, baba na mama ni watu wangapi? Wawili. Wakati wamezaa mtoto, mtoto akawa mwizi, tutacomplain kwa nani?
Wazazi.
It's the same case. It's the same case. We have a map. Hii kichaka inayohesabiwa kukuwa ni ya mtu fulani, kuna uwezo wa kujulikana kwa sababu hii ni kitu ambayo iko kwa serikali. Kila mtu ana kitambulisho, eh? Kila mtu ana kitambulisho. Ilifikaje hapo ambapo vitu kama hizi zinaweza zikafanyika na hatujui? Sisi kama serikali sasa, nataka ujiweke kwa hiyo kiatu kama serikali, hawajui aje? Kama mwizi wa kuku anaonekana na anakamatwa, mbona huyu hakuonekana? Not unless tuambiwe ukweli, kuna jama ilikuwa inafanyika, wakarukana, wakati walikosa kuafikiana kile ambacho walikubaliana, wakaamua kuanikana.
Wah, haya ni makali.
Mahala mimi ninapohudumu, lazima chief wa area anajua kuna kanisa. Wakati hiyo kanisa inakuja kufunga wiki mzima, mwaka mzima, na ako pale, alifanya nini? Alifanya kazi gani? Na hapo kando na uchungaji na kando na nini, tunahitaji sasa hata kama wananchi tuelezewe kinagaubaga. Ni vizuri sana tujue what is happening because it means there is a corruption somewhere ambayo inaendelea in the name of churches. Sisi tunaambiwa ni kanisa, tunaanza kuambiwa kanisa hoi iko na nini, na ndio mimi nilisema hivi, na ni maoni ya kwangu. Mimi maoni ya kwangu nilisema hivi, tukianza kufanya searches kwa makanisa, tumalize kwa makanisa haraka iwezekanavyo, na tuingie kwa nyumba za wanganga, because hao wanganga na wanganguzi bado wanatibu wa Kenya.
Na wachungaji bado wanatibu wa Kenya. So kila mtu tupitie hapo. Ni maoni tu.
Okay.
Mimi
I have another question. So Pastor, umesema hiyo kisanga ya Mukuru kwa Njenga uliona. Pastor Muriithi aliposhikwa, yeye alisema alikuwa anafanyia huyo mama deliverance. Wewe ni pastor. Hiyo deliverance, sijui kama umewatch hiyo video. Hiyo deliverance ni aina gani yenye mtu anatolewa viungo za mwili?
Sasa wacha nikwambie kitu kimoja, Madamu Ivano. Unajua ile tatizo tunayo ni kwamba sisi hatupendi kujua ukweli. Na wale wachungaji wanaohubiri ukweli wamepigwa, wakaonewa pia na serikali yenyewe, wakakataliwa wanaonena ukweli, na wale ambao ni matapeli wakakumbaliwa. Hakuna mahala popote deliverance inafanyika imekupa ruhusa wa kuchukua mkono wako uweke kwa sehemu za siri za mwanamke ama hata awe ni mwanamume. Hakuna. Mimi sijawahi ona. Sijaona. Na sasa kitu kama hicho, kulingana na maandiko na maadili ya maandiko, haswa katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, mahala ambapo Paulo anaonya kanisa kuanzia kifungu chake cha kwanza ukiteremka pale kifungu cha 5 samahani, ukiteremka hapo chini, alisema na muonye watu wanaoenda kinyume na maadili ya dini. Sasa ikifika hapo unahitaji, unajua kuna mtu, kuna utofauti wa hiki, kuna utofauti wa mwana aliyezaliwa na kuna utofauti wa mwana aliyeokotwa. Hizo ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu utakuja kupata ni mchungaji, lakini hatujui baba yake, hatujui mama yake, hatujui alikotoka, hatujui alikuwa mshirika wapi, tulimuona akihubiri. Wakati atafanya madhara, mwana aliyezaliwa, akalelewa, akapewa chochote kile ambacho alihitaji mpaka akawa mchungaji, pia yeye anadhulumiwa, anawekwa katika ile category. But the fact is that that is not a deliverance. For me, I cannot call it a deliverance. Deliverance, the meaning of deliverance, it means you deliver. Is a something you're delivering. Ni mtu unayekomboa, ni mtu unayeokoa. Sasa huyu tunaokoa ama ni kuua tunaua? If it's a deliverance, lazima iwe ni ishara ya kuokoa from one place to another. Lakini hii mimi sijawahi ona. Na kwa ule ufahamu ninao, mimi sikubaliani naye.
Mora.
Yeah, Pastor, tena nikuulize. Nimesikia umepata kueleza vizuri kulingana na hilo swali lenye Ivana amekuuliza. So ningependa tena kukuuliza, kuna uwezekano kwamba pia hii haitakuwa ni kesi ya kwanza huyu pastor kufanya, na kuna uwezekano kwamba hata kanisa kuna washirika wenye wako ndani wanaweza kuwa wanajua yanayoendelea ama?
Nimesema hivi pale nyuma kuna kitu nimewaambia, kwa sababu hii video itaonekana na watu wengi. Wengine wapo katika serikali, wengine ni maajenti pia wametumwa kupeleleza. Nimesema hivi, mchungaji ni mtu. Ni nani? Ni mtu.
Ni binadamu.
Wakati ameokoka na amebeba Biblia, haimaanishi yeye ni Mungu. Ni mtu. Ni mtu ako na akili timamu za mtu. Now, wakati ni mara ngapi tumeona katika vijiji mtu ni mwizi wa kuku, mtu ni muuzaji bangi, ameshikwa na akaachiliwa? Ni mara ngapi? It's the same case. Vile inavyo apply kwa yule ndivyo ina apply hata hapa. Unapata mtu maybe alifanya madhara, akaenda kwa sababu alikuwa na pesa, akamaliza kesi yake na akarudi. It is very possible. Kwa hiyo it might be, but for me simjui na sijawahi sikia kesi kama hiyo, but for me I think ni kitu ambacho kinaweza kikawa. Lakini hata zaidi ya yote, mimi sasa hivi nikaulizwa who to blame, Nitarudi tu pale kwangu, na sitetei mchungaji, maana yeye simjui na nimesema hivyo, lakini kama kuna watu wa kulalamikia pamoja na huyo mchungaji, mimi nikiulizwa, hata serikali nitalalamikia. Kwa sababu gani? Ikiwa huyu mtu inawezekana ikawa amewahi kuwa na kesi na akaachiliwa, then we need a further maelezo, tunahitaji kujua zaidi. Kwa hiyo kama vile mwizi wa kuku anaweza akashikwa na akatoa hongo, in the same case. Ndio maana nasema mchungaji ni mtu. Natumai umenielewa.
Okay, Pastor, alafu tukimalizia kuna hii kitu yenye inaitwa Worldcoin ambapo unaskaniwa macho, alafu hiyo kitu inafanyika Kenya peke yake, na hao watu ni wa sijui ni UK ama ni US, na hao watu wanasema kama kweli wewe ni mkaaji wa US, kama as in kama wewe ni citizen wa US, you are not supposed to be scanned, as in haufai kufanyiwa hiyo nini ya eyeballs. Alafu Wakenya kwa kweli Wakenya wameingia kwa hiyo Worldcoin na serikali imekuja according to how they are analyzing it, wamesema wao hawakuwa wanajua, na kwa kweli wamepiga hiyo kitu marufuku, lakini sijui kama imeisha. Na mi swali langu najiuliza, hao watu wa huko majuu waliingiaje KICC? Yaani hii kitu ilipitishwaje? Kwa sababu watu hawawezi kuja wakaingia kwa country yetu bila ruhusa wakaanza kufanya vitu kila mahali. Unaona aje wewe according to your own opinion?
Kama vile tunavyojua Kenya ni nchi ya sheria, na ndio maana unasikia mimi sana sana nikielekea kulalamikia serikali, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyika, lakini kusema ukweli, hata kwa mwanadamu ambaye hana akili, mimi kivyangu naona tu kuchezwa. Hawa watu walikuja Kenya wakakumbaliwa kwanza kuenda mpaka KICC, wakapewa nafasi katika vyumba vya Wakenya, wakaingia pale na wakaanza kuandikisha Wakenya. Sasa hivi macho yetu wote iko kwa Mackenzie ambaye ni mchungaji. Sasa hivi tukuje baada ya miezi kadhaa au miaka kadhaa, tukuje kuelewa kile kitu kilichofanyika kilileta madhara fulani katika Wakenya wa kwetu. Tutalalamika kwa Mackenzie ama tutalalamika kwa serikali? Kwa maana wale waliojiandikisha ni zaidi ya Mackenzie na karibu mara saba, na wakati inakuja kufanyika inafanyika, na baada ya kufanyika ndio serikali inasema we want a time to do our own investigation. If investigation na imeshafanyika kwa watu wetu, that it means vile ambavyo Wakenya tuko very useless, hatuna maana, hatuna umuhimu katika taifa. Kwa sababu gani? Tungekuwa na umuhimu, basi maisha yetu ingekuwa number one, lakini sasa hivi imekuwa second thought, imefanyika mara ya pili. Kwa hiyo ni Mungu tu atusaidie, tuombee serikali, Mungu aweze kuwapea maadili, aweze kuwasaidia, aweze kutuongoza kwa njia inayofaa, na zaidi ya yote Mungu mwenyewe awe kiongozi kwetu, sababu tukiendelea hivyo, ukweli ni kwamba taifa letu tumemuasi Mungu, na tusiporudi basi tutakuwa na safari ndefu. Hiyo Mungu atusaidie tu. But mimi kivyangu sikubaliani nayo, na tunahitaji kuelewa what is going on hapo katikati, kwa sababu hakuna vile ambavyo utaalika mtu kwako, ameingia, amekula, baada ya kukula ndio unamwambia nataka kukujua, na wewe ndio ulimfungulia mlango. Hapana.
Mora.
Sema Ivano, hata nimeishiwa na maneno.
Okay, so guys,
Enyewe tunafaa kuita Mungu. Nasema tunafaa kuita Mungu. Vitu zenye zinatendeka tunafaa kuita Mungu. Hii mashini yenyewe ni kitu yenye imetengenezwa na binadamu, lakini utaambiwa ati hiyo mashine ikuje ipime mtu ijue kama ni robot ama ni binadamu.
Binadamu ametengeneza machine ikuje kumconfirm kama yeye ni binadamu. Mungu ashuka atusaidie. Ivano, sema chenye ulikuwa unasema.
Mimi sina mengi, mimi hata sijui niseme nini guys. Let me know what you think about this incident. What is popping now in Kenya? Guys, let's have some conversation at the comment section. And please don't forget to subscribe to Joshua Nicodemus. Remember, he is a pastor. Go and show him some love. Don't forget to subscribe to Felcia Moraa ama PMNTV1, please guys. Aya, Pastor, sijui kama utatufungia hii show.
Sawa, tutafunga tu. Kabla nifunge kwa maombi, make sure umezungumza na your family members. Hata kama mtu ako desperate aje, don't allow anybody to misuse you, na usikubali pesa zikutawale, sababu wengi wameenda kujiandikisha kwa sababu ya pesa and nobody knows kama mwezi ujao utapata pesa. Kwa Bwana awabariki, tendee makubwa. Thank you for the host. May God bless you and God do you well. I would like to say a word of prayer, and then baada ya pale tutamaliza. Bwana awabariki.
Okay. Pastor, before you say the prayer, maybe kuna mtu anataka kukuuliza, maybe unaweza patikana wapi, maybe about your social handles, about your number, maybe watu wanaweza kukupata maeneo gani? Would you mind kuisema sema hizo vitu?
Okay, sawa. Samahani kwa hilo. Jina yangu ni hiyo hapo, hiyo ndio ile jina ambayo naitumia kwa mitandao, Joshua Nicodemus. Nipo Nairobi mtaa wa Kibera. Ukitaka kunipigia nipigie kwa 0714 215070, 0714 215070. Na zaidi ya yote, subscribe to my YouTube channel Joshua Nicodemus, nitafute Facebook Joshua Nicodemus, na basi itakuwa ya baraka. God bless you and God do you well.
Amen.
Shalom.
Okay, let's pray.
Thank you, Father, for the moment given to us. We bless your name, we worship you. Tunaiweka taifa letu la Kenya mikononi mwako. Yote yanayofanyika Bwana unayajua. Tunakuomba Bwana ukatupe amani, ukatupe mwelekeo kama Wakenya, ukatuwatamie Mfalme. We are praying for the sake of all executives, wale tuliowachagua, Mtakatifu wa amani, watendee sawa na mapenzi yako. Tuwatamie sisi tuwe na maarifa, tuwatamie tuwe na nguvu. Bwana tuponye, tuongoze, maana kwako kuna rehema. Tuende nawe tukakuone ukitutendea. Watazamaji hao wote wabariki na waponye. In the name of the Father, Son and Holy Spirit we pray. Amen and amen.
Amen. Amen. Thank you guys, please. Bye bye. Make sure Pastor amesema hii jina yenye iko hapa Joshua Nicodemus ndio anatumia pale TikTok, Facebook, WhatsApp, kila mahali pale TikTok na YouTube. Guys, please go and subscribe to his channel. Go and subscribe to Felcia Moraa, PMNTV1. Sisi ni team moja guys. Na comment at the comment section, tupatane hapo. So guys, until next time, bye bye.